Tembelea halmashauri hizo na kuzungumza na watumishi kwa lengo la kuhamasisha shughuli za maendeleo, ambapo akiwa wilayani Masasi anasema kuwa watumishi wana nafasi kubwa ya kuwekeza miradi ya maendeleo itakayoleta chachu ya ukuaji wa miji na kutoa hamasa kwa wakazi wa maeneo wanapofanyia kazi.
Sasa mimi nawaomba watumishi, ioneni fursa zilizopo ndani ya maeneo yenu. Lakini wakurugenzi, wekeni utaratibu na maafisa mipango, mnapotenga maeneo mapya mweke package ambayo inawawezesha watumishi wenu kupata viwanja, lakini wakaviendeleza, tukajenge miji yetu. Hakuna mjomba atakayekuja kutujengea Masasi. Mwingine umekaa hapa kila siku unaomba sijui mkurugenzi, sijui atanipanga safari na mimi nikasafiri sijui nini. Usafiri wewe, usafiri umekuwa dereva, dereva ndio wanasafiri kila siku.
Wakizungumzia fursa wanazoziona watumishi hao wanasema kuwa fursa za kufanya maendeleo wanaziona, lakini baadhi yao wanaamini wanaweza kuhamishwa muda wowote.
Kiuhalisia hili swala ni zuri kwa sababu kwanza linasaidia kwa watumishi ambao wanakuja kutoka maeneo tofauti, wanaleta desturi nyingine ya uwekezaji. Lakini pili, wanakuwa wanakuja na uzoefu tofauti kutokana na maeneo ambayo wanatokuwa wametokea.
Fursa za uwekezaji zilizoko hapa Masasi, kwa kweli fursa ni nyingi. Kama mtu unataka kufanikiwa, unafanikiwa, kwa sababu kuna kilimo cha korosho. Kwa hiyo hata kama ukiwa ni mtumishi unaweza ukakodi mashamba yapo, unaweza.
Kwa upande wa watumishi kutokuchangamkia fursa, mimi nahisi ni kutokujiamini.